Zaidi katika huduma ya kuhubiri na sio katika uimbaji.
I say kuimba napenda. Hata basi nimekutana nimetoka kuimba. Napenda kuimba, siwezi kuacha kwa sababu ni kitu ambacho nimetoka nacho mbali. Fikiria na karibu miaka 20 kwenye uimbaji. Kwa hiyo siwezi kuacha. Hata kama kwamba nachunga, lakini siwezi kuacha uimbaji kwa sababu kupitia uimbaji nimemuona Mungu. Na kupitia pia Injili, kwa sababu nilikuwa huwa naimba na kuhubiri. Pamoja na kwamba nimefungua huduma Usa River, lakini pia sijaacha kuimba. Hicho kipo kwenye damu.
Sawa. Unazungumziaje kuhusiana na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wakubwa kidogo kuanzisha huduma za maombi au makanisa kwa nyakati hizi na kuto kujikita zaidi katika uimbaji?
Kwanza ni kitu kizuri, kuanzisha huduma ni kitu kizuri. Siku zote mtoto hauwezi ukaendelea, japokuwa nimeimba hata wimbo nasema mtoto kwa mzazi hakui. Siku zote hauwezi ukaendelea kunyonya tu kwa mzazi. Umri unaenda. Ukiwa una huduma, una kipawa ndani na una wito ndani, anza huduma. Kwani kuchunga sio huduma? Kwani akiwa pale amefungua kanisa ama huduma, si ataimba? Na si watu watabarikiwa? Kwa hiyo wanapofungua huduma ni vizuri kufungua uwezo, ila tu ninachoomba ni vizuri kuwa na baba zetu wa kiroho na wazazi wa kiroho. Ujue unatambulikana kwa nani na anakufahamu. Ila tunapopata tatizo naenda kulilia kwa baba yako. Akiamua kukemea na ukemea. Usifungue tu huduma ili mradi ambayo haitambulikani, haina baba wa kiroho. Iwe na baba wa kiroho. Ili ni vizuri kuelekezwa na kukemewa na kuonywa.
Sawa, mimi naomba listi ya waimbaji wako watano wa muda wote ambao kwako wewe, yani hawa waimbaji unawakubali kwa muda wote.
Wa kwanza ni mimi mwenyewe Daniel Safari. Najikubali mwenyewe. Sawa. Japo ni mtego mzito sana. Unajua unanitega. Lakini sio vizuri sana method.
Mimi sikutegi.
Unakuwa kama nabagua. Kwa sababu umeniambia watano. Napenda nyimbo za rafiki yangu Safari Mwabuka. Nampenda bwana mdogo Kisofa Mwangira. Unataka na kike? Arusha nampenda Tuponile Komba. Na wengine wengi wapo.
Bado wawili.
Bado wawili mmoja. Si wa kwanza nilijitaja mwenyewe.
Bado mmoja. Na mmoja
Unataka mwingine? Ai. Asante. Na Rose Muhando pia nampenda.
Okay. Sawa, sababu za kuonyesha upendo mkubwa sana kwa hawa watu ni nini hasa, au kwa hawa waimbaji ni nini?
Sijaonyesha upendo mkubwa kwao. Nawapenda waimbaji wote. Umenipa list. Hata kama ungeniambia niorodheshe wote 100 ama 1000, lakini umeniambia watano. Kwa si kwamba ni hao tu kwamba ndo naonyesha upendo mkubwa sana kwao, hapana. Ndio maana nikazungumza pale mwanzo, sitaki ubaguzi.
Wito wako kwa hawa waimbaji wa muziki wa Injili ambao na wao wanatamani kuweza kuanzisha huduma ya makanisa?
Kama huna wito usijaribu. Hii kazi kama hauna wito sikushauri kuanza. Ni kazi ngumu sana ukiwa umeitwa. Lakini kama unaenda kibiashara, ingia. Maana wengine wapo kibiashara, lakini kama unao wito ndani na mambo utayapitia. Kwa sababu ukiwa ni mwimbaji unapoanza kuchunga, kuna hatua unaianza chini tena zero. Mungu anakuanzia chini. Hawezi kuanza kule juu. Anakuanza chini, anaanza kupandisha taratibu. Na kuna changamoto kubwa sana. Lakini kama mtu uko kimaslahi, unaanza tu unaenda hivi. So watu wanavuma tu. Kwa hiyo okay, lakini kwa mwenye wito lazima utengenezwe au upikwe hapa, ushikishwe adabu. Tofauti na kuimba.
Asante sana Daniel Safari kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru Method.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.